Lakini kwa sababu Profesa Shivji yuko hapa, nataka nimkumbushe jambo moja kwenye kazi zake, na naamini ninapolieleza atalikumbuka. Mwaka 1989, baada ya masaka ya Tiananmen Square, timu ya maafisa watatu wa chama cha Communist Party cha China ilikuja Tanzania kujieleza kwa CCM, kwa sister party, au kuwapa the correct version ya nini kilitokea Tiananmen Square. CCM ilifanya mambo matatu. La kwanza, ili regret kumwagika damu China. La pili, ikasema kwamba mambo kama yale yanatokea pale ambapo chama tawala kinapopoteza touch, kinapopoteza ground na wananchi. Na la tatu, hatua za kujisahihisha kwenda mbele. Haya sio maneno yangu, nimeyatoa kwenye kitabu kina Shivji pamoja na kina Kamata wameandika kile kitabu cha Mwalimu Nyerere, Development as Rebellion. Sasa jivuteni kwenye mkutano mkuu, mkutano wa NEC wa CCM wa juzi. Mmeona statement ambayo CCM wametoa baada ya mauaji ya Oktoba 29. La kwanza, wamepongeza vyombo vya ulinzi na usalama. Ndio kitu kikubwa kabisa hicho ambacho wamekifanya. Walivyofuatwa na wenzao, wali regret kumwagika damu. CCM ya sasa hata kuonyesha remorse kwamba damu imemwagika, whatever the case, waliona aibu, wakapongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuua raia wao. Hapa ndipo ambapo tupo. Na rekodi ambayo tumeifanya leo kwa kuzindua kijitabu hiki cha uchambuzi wa chama na kazi kubwa ambayo mwenyekiti wetu ameifanya, kwanza ni kutunza hii kumbukumbu isiondoke, lakini pili, wito wa uwajibikaji. Bila uwajibikaji hakuna ambacho tutaweza kwenda nacho mbele. Na hata hiyo kazi ambayo mwenyekiti unaenda kuifanya, umekubali kazi ambayo umepewa hapa, jambo lako kubwa kuliko yote, uwajibikaji. Kama tutaendelea kuwa na mkurugenzi wa usalama wa taifa aliyeona watu wanakufa ofisini, hatutapata tunachotaka kukipata. Kama tutaendelea kuwa na mkuu wa jeshi la polisi IGP ambaye vijana wake walifyatua risasi dhidi ya raia wasio na risasi, kama hatawajibika, hakuna tutakachokipata. Sababu let us be frank, na umeeleza vizuri mwenyekiti kwenye hotuba yako, the elephant in the room ni vyombo vya ulinzi na usalama. We don't address kuondoa vyombo vya ulinzi na usalama kwenye siasa zetu, tutaendelea kuwa hapa tu. Gresi wetu ni vyombo vya ulinzi na usalama. Lazima tuwe na vita ya kiuhakika, conscious, yani ya kuhasa, ya kupambana bila kuchoka, to delink vyombo vya ulinzi na usalama na siasa. Tukifanikiwa hilo, hatutakuwa na shida. Tunawashukuruni sana, asanteni sana.